Mambo vipi mwanafamilia wa Together Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, tuko hapa na Sabra pamoja na Isihaka Mtoro. Tunafahamu Sabra ni alikuwa mke mwenzake na Queen Darleen, lakini sasa hivi kabaki peke yake kwenye ndoa kwa sababu Queen Darleen alivunja ndoa, au sio? Na jana bwana, usiku wa kuamkia leo, tuseme tu leo kwa sababu kuanzia leo saa 6, saa 6 kamili ilipogonga tu ile tarehe 27 Julai, basi huyu jamaa bwana alikuwa alianza kusherehekea siku yake ya kumbukumbu ya kuzaliwa. Manake so kuanzia huo usiku leo usiku mpaka leo hii na nini, so alizaliwa tarehe 27 Julai, au sio? Sasa jana usiku saa 6 Sabra bwana aliingia kwenye akaunti yake ya Instagram baada ya kugonga ile saa 6 mpapo ambapo ndio ilifika ile siku ya kumbukumbu ya kuzaliwa ya mumewe ambaye ni Isihaka. So akawa ameandika pale ujumbe mrefu kweli kweli, lakini huu ujumbe bwana ni wa Kiingereza. Sasa katika kuandika huu ujumbe, inavyoonekana huyu mdada yeye hajui Kiingereza. Kwa hiyo manake akaenda Google, akatumia ile Google Translator akaandika zake Kiswahili pale, alafu then baada ya pale akakopi ule ujumbe akaja akaweka Instagram. Sasa kuna maneno ambayo ukitumia Google Translator manake yenyewe ita translate, lakini kuna maneno ambayo inabidi uyapange mwenyewe, au sio? La sivyo utachekesha umma. Sasa ndo kitu ambacho kimeweza kutokea kwa Sabra. Sabra bwana, ujumbe wake umeleta gumzo, ujumbe wake umezua balaa, kila mmoja amemcheka kweli kweli, mpaka hata aliyemuishi happy birthday nadhani hajafurahia, au sio? By the way, alikuwa na nia tu nzuri. Nikiwasomea hapo ujumbe ambao aliweza kuandika, wacha niwasomee bila kuongeza wala kupunguza chochote na bila kutozingatia, kwa sababu hapa pia ukitumia ile Google Translate haizingatii mkato, haizingatii nukta, haizingatii nini. Sasa hapa Sabra ameweza kuposti picha akiwa na mume wake, alafu anakuja na kusema kwamba today I want to say one thing, you are the only one person that could live with me on my good shortcomings and my bad. You also put up with me much, much. You love me very much, even if it's a little, you know in your heart, but I know you love me. You made me, you changed me, but when you know you were longing me, you come to ask for my forgiveness. And the life went on. I love you. The biggest thing that unites us the most is this seed you planted in me. I love you. I appreciate you because this is bigger than they think. Anasema those who want to talk, I know that I advise you in March, even I am also my advisor. Anasema even though my partner is a joke, but fresh we end up. We agreed that we don't leave, we broke up and we leave anyone. Kwamba we broke up or you leave anyone you want to be with. Anasema I love you, live there, my love. I love you, I will not love you. Anasema I love you, live there, my love. I will not love you. I will not, I love you. I will not love you. I will stay like that. Alafu akaweka emoji za makopakopa kama yote. Alafu akasema happy birthday my love. I love you Isihaka Mtoro. So huu ujumbe ukiusoma hapa unaona kabisa kwamba bwana huyu mdada design kama Kiingereza alichokitumia ni kwamba ameenda tu Google Translator, ametranslate alafu akaja zake kubandika na kubandua. Unaona bwana. Sasa hapa nimejaribu kumuelewa kwa sababu tunafahamu sisi ni Watanzania, kwa hata mtu kama akiongea broken unajaribu tu kumuelewa. Lakini anasema kwamba leo kitu kimoja ambacho nataka nikiseme ni kwamba wewe ndo mtu pekee ambaye unaweza ukaishi na mimi kwenye mazuri na mabaya yangu. Anasema kwamba anasema ulinipenda mimi na mimi nakupenda sana. Anasema hata kama ni kidogo, anasema ila unajua hilo ndani ya moyo wako. Anasema kwamba uliponikosea ulikuja, ulirudi nyuma na kuja kuniomba msamaha wangu na nilikusamehe na maisha yaliendelea mbele. Anasema kitu kimoja kikubwa ambacho kimetuunganisha sisi ni hii mbegu ambayo umeipanda kwangu mimi. Anasema anaipenda na appreciate sana hicho. Anasema kwamba Anasema kwamba so waache waongee wale ambao wanataka kuongea. Anasema najua mimi ni mshauri wako na wewe pia ni mshauri wangu. Anasema hata kama partner wangu ni joke. Anasema but fresh tu, tuliisha hapo. Anasema tulikubaliana kwamba hatuwezi tukaishe, kwamba tulikubaliana kwamba hatuwezi tukatengana. So hata kama mmoja wetu, hata kama tukifarakana, anasema kwamba you live anyone you want to be with. Kwamba hata kama tukifarakana na wewe ukaishi na mtu yoyote ambaye unataka kuwa naye, lakini mimi bado nitaendelea kukupenda. Anasema ishi hapo my love. Anasema nakupenda sana. I will not love you. Sasa hapa ndo kidogo ikaleta shida, lakini akasema kwamba I will stay like that. Mimi nitakaa hivyo. Mi kwa jinsi ambavyo nimemuelewa kwa haraka haraka ndo hivyo. Sasa nisikilizie maoni ya Watanzania. Wamemtukana bla bla bla. Ujumbe bwana umekuja ku screenshot kwa sababu kule baada ya kuona matusi yamekuwa ni mengi sana. So ikabidi apige rock comment zile. Baada ya kupiga rock zile comment, manake akazifungia, akazipiga pini na ule ujumbe watu wakasema wewe hutujui wewe. So waka screenshot wakaja wakaposti kwenye page za udaku huku, ambako huyu hapa amekuja tu na kusema kwamba weka comment yako hapo, ni Jay Mudaku huyo. Huyu akaja akasema kwamba oh my god. Oh, mwingine akaja akasema kwamba du, anasema kwamba headache nimepata. Anasema kwamba mko nimeshindwa kabisa hata kumalizia kusoma. English gani hiyo jamani? Huyu akaja akasema angeandika tu Kiswahili tu. Anasema kwamba lakini mimi nilivyoelewa ni ameandika Kiswahili then akaweka kwenye Google Translate. Mwingine akaja akasema kwamba rest in peace English. Mwingine akaja akasema kwamba du, yani hadi kichwa kimeuma. Mwingine akaja akasema kabisa. Sasa kwamba nikajua ni mimi ndo sijui sasa, kumbe ni yeye. Kwamba huyu aliposoma akajua yeye ndo hajui kusoma, lakini kumbe ni Sabra mwenyewe ndo kakosea. Kwa sababu kwamba my eyes hurt reading that but the message is home. Anasema kwamba all hail to first waves. Mwingine akaja akasema kwamba God, nini hiki? Mwingine akaja akasema yani nimehangaika kuisoma mpaka imebidi nije kwanza kwenye comments kidogo nicheke. Kwa sababu kwamba same here, my readings can't read anymore. Mwingine akaja akasema kwamba ingekuwa tu happy birthday mambo ya wronging hayo au basi jamani. Mwingine akaja akasema kupatwa kwa Kiingereza mbona wronging jamani? Kwa sababu kwamba Kienglish kimepatwa leo. Cause sio wewe kweli, umshauri aandike tu English kweli. Mwingine akaja akasema kwamba ningeweka comment ila sijaelewa hata labda nimpe dictionary. Kwamba sijaelewa hata labda mnipe dictionary. Subscribe kwa taarifa nyingi zaidi.